Passé yako haiko ya kumwambia bwanako, surtout kama unajua passé yako ni ya kunuka, surtout kama unajua passé yako mtu akitia mpua hivi anakimbia. Haiko passé ya kufungula tu mlomo unaanza kusema. Uko nenda kumwambia ule bwanako passé yako, njoo akufanya nini? Njoo akupende sana. Ashitakupenda sana. Unajua nini atakufanyishia? Atakudharau. Surtout kama unaenda kumwambia ile passé yako yenyewe unajua kwamba kuna mtu anaijua, ni wewe mwenyewe tu na Mungu. Wewe unafungula kinywa unaenda kumwambia, unaona sasa atakupenda, eh? Atakupenda sana, atakulambula fashi yote. Mwanaume ni mtoto wa mtu mwingine. Utaisha kumwambia vile kama alikuwa anakupenda 100%, inageuka inakuwa 60. Ile ingine wewe ndio ulimsaidia kuitoa. Mnakuwa mko nawaza nini? Njo vile nilalaka na wanaume ba hivi. Njo vile miye kwetu walinifanyaka hivi. Njo vile fulani alinifanyaka hivi. Huku namwambia ulu, unaona sasa njo atakupenda sana tena njo anze kukudefend. Hata kudefend hata siku moja. Kwanza yeye atakuwa anajisikia, nilienda kuana na mtu wa hivi, aliharibisha maisha yake. Mwanaume ni mwanaume, banduku yangu banamuke. Sasa tuko bafi tunafanya vitu vya mingi, ile vitu vyenye ulikuwa unafanya vile fuchikabyo. Fuchikabyo, bwana ukienda kumwambia nabyo kesho sasa mko natupiana maneno ya kukinya, njo utaishikia sasa atakutupia nayo, utasabu aseni ule alikuwa anakupenda. Unasikia? Hapana kumwambia bwana passé yako. Anze kumwambia maisha yako yenyewe mnaanza sahihi. Bwana mwenyewe anatafuta kujua mpaka passé yako, na kuuliza sasa utasema wewe passé yako, passé yako. Ashikutakie mema. Mwenyewe anakutakia mema atakwambia let's focus now. Benye utafanya kuanzia leo mpaka forward njo benye nitafuata. Lakini vya zamani fuchika byo murikwapa. Fuchika byo kama upende kuvifuchika, uko natafuta njo kuwa nyumba yako. Unatafuta mariage yako yaharibike. Kesho utakuwa anza kuturiria se, oh, bwanangu anashanje, mimi sijue benye njua nini anashanje. Oh, bwanangu ashikurake vya yangu. Mimi sijue njua nini ashikurake vya yangu. Bwanangu ashinipende. We njo ulifungula kile kinywa kyako kya kununka na passé yako ya kununka, unaenda kumwambia. Fuchika, hata anakuwa kukuuliza katala. Unasikia? Ataka anakuwa kukuuliza sasa bali kubamba mako jifaishi fulani, bali niambia kama ulikuwa unalala na fulani, ulikuwa unatembea na fulani, ulikuwa mwizi, ulikuwa mloji, ulikuwa fuchika, katala. Njoo kama ana confirmation hakuna kenye atakufanya. Lakini kama wewe unaenda kumconfirmer kesho, njo matushi yenye atakuwa na kuchambula bushiku na mchana, utakuwa naria, unaria, unaria, hatuna na benye tutakusaidia. Hata mundoto saa mtu unakuwa unalala, unaanza kulisemea semea, umwambie Mungu hapana, hivi vitu mimi navikatala, hata mundoto nyache tu nianze kusema sema vya bule bule, hapana passé yangu juu bwanangu huyu. Ashiko kunigeuka. Hata kama tendo la ndoa inakuwa butamu je, funga kinywa kyako, hapana kumwambia passé yako.